Vile mnajua ni ghetto president. Ile mambo nataka kuongelelea ni historia ya Matiangi. Matiangi alikuwa minister Kenya. Matiangi ana deserve respect Kenya. So hii mambo ya side show ambayo president and deputy president wanajaribu kufanya madharau kwa Matiangi, alafu mnaenda far mnafanya madharau kwa former prime minister Raila Amolo Odinga and the president of watu wengi, mnamfanyia madharau. Baba vile alisema ya kwamba anataka ama aite watu wake, angetuita na tulikuwa kwa njia, tulikuwa nakuja. Mimi nataka kuomba wanabunge na wanageto kama ghetto president kutoka Kenya mzima ama Nairobi mzima, ya kwamba siku Matiangi anapelekwa kotini, nyinyi mtoke, kwa sababu Matiangi aliserve hii nchi. Na naambia jamii ya ubaguzi wa Wakisii ya kwamba hii vita si vita ya Matiangi, hii ni Wakisii wanapigwa. Na mimi naomba watu wa Azimio na wanabunge kwa ujumla ambao mimi naongoza na wanageto, sisi tutasimama na Matiangi siku anapelekwa kotini, tutaenda solidarity na Matiangi kwa sababu muwezi andamiza na muwezi umiza na kuingizia Wakisii uoga kwa mtu ameserve Kenya kwa capacity ya Matiangi. Matiangi hakuna minister kaka, akikuwa education minister aliperform, akikuwa kwa interior minister aliperform na ana deserve respect, na si eti mnabembelezwa, ana deserve respect. Na mimi naambia Wakenya, Ruto ulikuwa deputy president, Gachagua ulikuwa mbunge wa Jubilee. Nini hiyo Matiangi alifanya kwa government ambayo nyinyi mlikuwa ndani? Wacheni kuchosha watu. Na naambia Wakisii, hii si vita ya Matiangi, na naambia wanabunge, Matiangi ni kiongozi wa nchi hii na amedeserve kwa capacity kubwa. Mtoke nje. Hao watu wataki kurudisha bei ya maisha, wanajaribu side show na kudanganya watu, oh, sijui nini Matiangi alifanya, Matiangi alienda, Kibicho alifanya, Uhuru family walifanya, sijui nini nini, ni wanajaribu kusambaza Wakenya. Mimi naambia Wakenyans ya kwamba tuwezi kuwa wajinga na tutakuwa wajinga. Naomba wanabunge Kenya mzima na ghetto mzima, Matiangi ikipelekwa kotini, tutakuwa na tutajaa hapo, tusimame solidarity na Matiangi, na wakiletea Matiangi ujinga, tutaonyeshana ujinga zetu. Asanteni na Mungu awabariki.